Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu anaweza, Mungu anatosha. Mungu anatamani sana na ni shauku ya moyo wake kukupa wewe furaha, kukupa raha, kukupa wewe amani, kukupa wewe mema, kukupa wewe pumziko la nafsi yako mwanamke. Ujue hilo, ilizame ndani yako. Maana unajua tunapopita katika mabonde ya uvuli wa mauti, katika maeneo fulani fulani ya maisha yetu, katika maeneo ya ndoa zetu, tunapoteza furaha, tunapoteza amani, tunapoteza kumwamini Mungu, tunapoteza kumtumaini Mungu, tunakuwa kama watoto wadogo waliopoteza njia au mateka waliotekwa. Kwa hiyo nakutia moyo. Mungu amesema sitakupungukia wala sitakuacha. Na hiyo ni kweli, hatupungukii wala hatuachi. Lakini sisi hapa sasa ndio waga tunamuacha Mungu. Tunamwacha Mungu ni tunamwachaje? Tunapotoka nje ya neno lake kwa kufuata maneno mengine, kwa kufuata miungu mingine, kwa kufuata mambo mengine ambayo si neno la Mungu, ambayo sio shauri la Mungu. Maana Biblia inasema moyoni mwa mwanadamu kuna mashauri mengi, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama, ambalo ni neno lake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuna mashauri mengi katika mioyo yetu, na mashauri hayo huwa tunayafanyia kazi, na kwa sababu sio mashauri ya Bwana huwa yanashindwa, huwa yanatuondolea furaha, huwa yanatuondolea amani. Kwa sababu tunayatumainia na tunayategemea, lakini yanatuangusha, yanatufelisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mwalimu wako Ufoo Kassa George Mrs. Napatikana kwa namba ya simu 0758600428. Barikiwe, twende kazi, tuendelee na somo letu la 8. Karibu sana sana sana, tega sikio lako upate kusikia, upate kufunguliwa, upate kupona, upate kurejesha furaha na amani ya Roho Mtakatifu kama ilivyokuwa kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini wote ni wajambo na wazima, na tunaendelea kujifunza na tunaendelea kupata nuru kwenye ufahamu. Macho ya fahamu zetu yanatiwa nuru, tunapata kuona. Tunasema kama wale wanasema, aha, I see, sasa naelewa, now I understand. Kwa hiyo dada zangu, wadogo zangu, tunamhitaji Mungu. Unajua mambo ya Mungu yako deep, yako deep, yako deep sana. Na kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisema ukienda baharini ukawa unakaa hapa kwenye nini bichi bichi pale vimaji vile vifupi, asema utakula perege na utakuwa unaenda na kurudi, unaenda na kurudi. Akisema lakini ukizama kwenye vilindi mule utapata nyangumi, na ukimpata nyangumi kwa siku nyingi una haja tena ya kurudi rudi kwenda kutafuta tafuta samaki, atakutosha kwa siku nyingi sababu ni mkubwa. Tunarudi kwenye somo letu, Mungu kwanza. Mungu kwanza, halafu mimi na wewe pili. Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kipindi ambacho mimi nasema Mungu alikuwa ananirejeza. I was being restored. Mungu ananirejeza.
Kati ya vitu ambavyo alisema na mimi ni kwamba mimi kwanza, mimi ndo napata kwanza, alafu wewe utapata, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Akaniambia, Mungu akaniambia kwamba unajua wewe unataka kuenjoy ndoa yako na mume wako, si ndio? Mle mahaba yale ya kitabu cha wimbo ulio bora, nivute sijui pambaja zako, kunibusu na nibusu, sijui mapenzi yako, whatever. Akasema mimi kwanza, mimi nipate kwanza kutoka kwako, mimi nipate mahaba kutoka kwako, mimi nipate mapenzi kutoka kwako, mimi nipate upendo kutoka kwako, alafu sasa ndipo nitaachilia na wewe upokee kutoka kwa mwenzi wako. Lakini mimi Mungu nipate kwanza. Kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Mnataka nyie mkae huko duniani mna enjoy maisha yenu, alafu na mimi na enjoy na nani? Mimi nimekuumba wewe mwanadamu kwa ajili yangu, for me. Kwa hiyo mimi kwanza niwe na mahusiano na wewe, mahusiano mazuri, mahusiano matamu, mahusiano yani yale yamejaa mahaba na muumba wako, ndipo na mimi sasa nitaachilia na wewe uwe na hayo mahusiano, wewe na mwenzi wako. Tukisoma katika barua ya Mtume Paulo, anasema peaneni msinyimane. Lakini sasa mnapopeana muwe na kiasi, mtenge na muda wa kufanya nini? Muda wa kusali na kuomba na kumtafuta Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliyaumba haya mambo yawe matamu sana, mapenzi yawe matamu sana, na yakiwa matamu sana, kama hujajifunza Mungu kwanza, utamsahau Mungu, na utakapomsahau Mungu mambo yako yataharibika. Lakini Mungu ameumba haya mapenzi kati ya mke na mume yawe so sweet, yani sweet kiasi kwamba unaweza ukakosa kiasi. Excuse me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema mimi kwanza, mimi kwanza, mimi nina wivu. Mimi siwezi nikakaa huku mmenitelekeza mwenyewe mbinguni, nyie huko mnaenjoy maisha yenu na waume zenu na wake zenu, alafu mimi je? What about me? Mimi je? Kwa sababu mimi nilikuumba wewe mwanadamu ili niwe na fellowship, niwe na ushirika na wewe. Na ukisoma katika Mithali 8, Bwana Yesu anasema furaha yangu ni kuwa katikati ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Eliya anamwambia yule mjane wa Sarepta, nenda kafanye kama ulivyosema, lakini niletee mimi kwanza, mimi nile nishibe, na wewe utakula utashiba, wala hakitakauka. Kwa hiyo Mungu anasema mimi kwanza nile nishibe mahaba yako, nile nishibe mapenzi yako, nile nishibe upendo wako kwangu mimi Mungu. Alafu sasa wewe utakuwa navyo kwa siku nyingi, utaenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu kwanza. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nipate mimi kwanza. Haleluya. Mungu kwanza. Mungu anasema mimi nipate kwanza. Me first, then you second, Kwa hiyo Mungu anataka apate mahaba yako wewe mwanamke, mapenzi yako wewe mwanamke, upendo wako wewe mwanamke. Akishaupata akala akashiba, atakuachilia na wewe upate, kwa sababu mpaka wakati huo unajiachilia kwa Mungu kwa mapenzi yote na mahaba yote, utakuwa umejifunza kuwa na kiasi, utakuwa umejifunza kwamba niwe na kiasi hapo. Sawa, mambo haya ni mazuri, ni matamu, lakini hebu tutenge muda na Mungu naye tumpe cha kwake. Sio Mungu anakaa anaota baridi mbinguni, nyie huku mnaenjoy maisha yenu hata mumkumbuki. Haleluya! Kwa hiyo hili nilikuwa nataka kulisema na kulisisitiza hapa. Wakati tunatafuta, wakati tunataka kudhibiti michepuko kwenye ndoa, kupata mahaba ya waume zetu yote na mapenzi yao yote kwa kiasi Bwana atakachompa neema, basi Mungu anayataka kutoka kwako. Biblia inasema toa, utarudishiwa kifuani mwako kipimo cha kusukasuka na kumwagika na kukosa hata pa kuweka. Kuna wengine wako kwenye ndoa hawajawahi kufikia kilele. Haya mambo ni mazito sana ise. Anakisikiaga tu na saa wengine anahisi, anaamini kwamba alishawahi kufika, lakini kumbe hajawahi, kwa sababu kama hujawahi kufika huwezi kujua. Lakini kuna tofauti, yani tofauti ni kubwa sana kati ya kutokufika na kufika. Yani ni kama vile unasema ni yani kama mbingu na nchi, yani tofauti ni kubwa. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri ishawahi kufika kilele, kumbe hajawahi. Lakini Mungu anataka mimi na wewe apate kile alichokikusudia, kama tulivyosema pale kwamba Mungu alipomuumba Adamu, mwanamke alikuwa ndani ya Adamu, akaona si vema mtu awe peke yake, yani something is missing. Alivyomleta Hawa, sasa Hawa alivyoumba akasema huyu sasa ame complete, amekamilisha. Na mwanamke ndiye bibi harusi wa Kristo, na mwanamke ndio mwenye kujua kupenda, ndio mwenye kujua mahaba. Na ndio maana tunadai sana mahaba kwa wanaume. Na mwanaume asipomjua Mungu ni ngumu sana kukupa mahaba OG. Kwa hiyo Mungu kwanza apate kutoka kwangu, apate kutoka kwako, apate mahaba, apate mapenzi, apate upendo, au kamate ule moyo wangu au moyo wako wote uwe wake, then ndiposa anakuachilia na wewe upate. Lakini Mungu kwanza, kwa sababu alituumba mimi na wewe, alimuumba mwanadamu kwa ajili yake yeye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natumaini hapa tumeelewana. Kwa hiyo tumpe Mungu mahaba, tumpe Mungu mapenzi, tumpe Mungu moyo wote, tumpe Mungu hisia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu barikiwe.
Tuendelee kujifunza. Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana Mungu wangu, muumba wangu, baba yangu. Asante Bwana kwa sababu umetuumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Asante kwa sababu sisi kama wanadamu ni viumbe uliotuumba kwa nafasi ya juu. Nakushukuru kwa sababu Bwana umetukumbusha ya kwamba wewe kwanza, wewe upate mahaba yetu, upate mapenzi yetu, upate upendo wetu, upate mioyo yetu 100%, ndipo sa utatuachilia na sisi tupate. Basi tunaomba Baba, katika jina la Yesu utusaidie, tukupende, tukupe mahaba yetu, tukupe mapenzi yetu, tukupe upendo wetu, tukupe mioyo yetu, tukupe nafsi zetu, tukupe kila kitu chetu Bwana, ili ya kwamba wewe Mungu ukaachilie katika ndoa zetu mahaba, upendo na mapenzi kutoka kwa waume zetu. Baba, tusaidie, tuongoze, tushauri, tufundishe, tukumbushe kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya utukufu wako wewe mwenyewe, Mungu wetu na Baba yetu. Tunashukuru kwa sababu hakika Bwana unasema nasi, unatuelekeza na kutufundisha. Libarikiwe jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na kupokea, amen.